Jamani, roho haifi. Mtu anakufa ila roho haifanyaje? Roho haifi. Ndio maana ukimuua mtu atakutesa tu, atakutesa. Ukitoa nafsi ya mtu itakutesa. Na hiyo wachimba madini ndio wanateseka nayo sana hii spirit. Wanapata fedha, lakini utajiri wao unawatesa, wanakufa wadogo, wanakuwa vichaa. Huwezi kutoa nafsi ya mtu hivi hivi. Ziko njia nyingine kama mchimba madini za kutumia ili nafsi ya mtu isifanyaje, isikusumbue. Ni kufanya kafara za wanyama. Aya, unataka kuwa mjuu sana, basi vuka basi level. Mimi naweza nikakaza roho kukuvukisha level, tukafanya basi angamia. Lakini sio unatoa nafsi ya mtu, hapana, itakusumbua kwa sababu roho haifi. Ni vile nyinyi mmeambiwa watu waliokufa hakuna uhusiano kati ya watu waliokufa na upo, wale ni ndugu zetu, upo, una uwezo. Sasa angalia, Eliya na Musa wanakuja kwenye nani? Wanakuja kwenye mlima wa Yesu, wanafuata nini? Si ni watu wa zamani? Manabii wa zamani walikuwa wanawatokea sana watu, hata watu tu, babu zetu, ndugu zetu waliokuwa na mapenzi. Unaweza ukafanya jambo jema akakufata kwenye ndoto akakwambia hongera, au kamwona mama mzazi yuko sebleni, mnakula hivi, mnashangaa kama mama naye yupo kwenye meza, mnakula wote. Unaona vizuri? Yaani unaona ule uwepo wa mama, afu nywele zinasisimka, ukigeuka hivi hayupo. Nyinyi mnasema ukitoka hapo sasa unakwenda kwa mchungaji wako, anakuambia weka sadaka, anamwita msaidiwa, leta yale mafuta kutoka Israeli. Ameanza kutembelewa na makaburi. Jambo gumu ambalo natakiwa nikwambie, ziko roho nyingine zinazotakiwa kukusaidia wewe ambazo haziko duniani.